Tunaomba historia fupi, hii shule ilianzishwa mwaka gani mpaka kufika muda huu?
Shule ilianza mwaka 2021 tarehe 11 mwezi wa kwanza 2021.
Na usajili wake imeshasajiliwa au ipo kwenye mchakato?
Shule yetu imeshasajiliwa. Tulianza usajili wa awali kuanzia na mambo ya chekechea daycare, tukakamilisha ambayo inafanyika hapa mkoani. Tukatoka tukaanza usajili wa jumla moja kwa moja mpaka wa TAMISEMI, tukapata na kibali cha kuingiza watoto kwenye mfumo wa PREM.
Sawa. Na kwa nini mzazi amlete mtoto wake hapa Bright Future na si kwingineko?
Mzazi amlete Bright Future Academy na si kwinginepo kwa sababu Bright Future Academy kiukweli kwa mchepuo wa English ambayo ni English medium, Bright Future Academy sisi ndio tunaozingatia ufundishaji wa English medium. Kwa sababu sisi kweli hapa ndo tunafundisha masomo ambayo yanafuata mtaala wa Kiingereza, pia tunafundisha masomo yanayofuata mtaala wa Kiswahili.
Naam, leo tuko na mkurugenzi wa Bright Future Academy ambayo inapatikana Nkololo, wilaya ya Bariadi. Anatupa madini kuwaambia wazazi na walezi ambao wana watoto ili mwakani basi panapo 2023 waweze kuwaleta shule hii ya Bright Future Academy. Tuendelee kumsikiliza. Bright Future Academy ni medium school. Kama ni medium school, ina maana watoto wanaokuja wanaoletwa hapa ni watoto ambao bado hawajajiweza kwa maana kwamba ya kumudu mazingira labda kutoka nyumbani kuja hapa shuleni na kurudi majumbani kwao. Utaratibu ukoje kuwasafirisha kutoka hapa kwenda nyumbani kwao?
Sawa, hapa shuleni sisi tuna usafiri kwa watoto wanaotoka mbali, kwa sababu tangu tulivyoanza tulianza na watoto wa hapa around Nkololo, pia tukawa na watoto wa Gasuma, tukawa tunachukua kwa gari kuwaleta huku, na wengine walikuwa watoto wanatoka Biuna, Nkunguliandili, tunachukua kwa gari tunawaleta hapa shuleni. Na mpaka sasa mchakato huu unaendelea kwa hapa Nkololo, lakini baada ya kuona changamoto za barabara hapo katikati Nkololo tu Gasuma, tukafungua tawi lingine Gasuma. Kwa hiyo kuna tawi lingine Gasuma watoto wanaendelea.
Unahakikishaje kwamba wako salama ili wajihisi wako vizuri sawasawa na nyumbani kwao?
Kwa kweli tunahakikisha usalama. Kwanza usalama wa kwanza kabisa ni swala la chakula. Watoto wanapata chai hapa shuleni. Baada ya chai saa 3 asubuhi, mchana saa 6:30 wanapata chakula cha mchana, lunch, ambayo ni balanced diet inayozingatia watoto chakula kilicho chenye mlo kamili. Kwa sababu tuna watoto wadogo ambao wana mwaka mmoja na nusu, wana miaka 2 na mpaka hao wenye miaka 7, 8 ambao wako darasa la pili, ambao na mwakani tunaanza wanaingia darasa la 3. Kwa hiyo wote wako kwenye kundi ambalo bado ni watoto wadogo. Tunazingatia sana ulaji wa chakula chao ikiwa ni balanced diet ili kujenga afya zao na waweze kujifunza vizuri. Na ndio maana watoto hata wakija hapa hatamani kurudi nyumbani, analia kwa kutokana na kwamba na chakula tunachompa hapa ni kizuri. Ndio maana watoto wengi wakija hapa shuleni kwa kweli muda wa kurudi shuleni watoto hawataki. Wanakataa hata wazazi wao kwa sababu ya chakula tunachokuwapa hapa. Gharama za ulipaji wa ada sio kubwa sana, ni gharama rafiki sana kwa kila mzazi. Wazazi wa chekechea wana malipo yao tofauti na darasa la kwanza, la pili na la tatu. Lakini wote tunawaruhusu pia kulipa kwa awamu ili kumpa fursa mzazi kulipia vizuri. Kuna awamu ya robo muhula, kuna awamu ya nusu muhula, kuna ya ada ya mwaka mzima. Kwa hiyo
Baada ya kuongea na mkurugenzi, pia tuliongea na wanafunzi.
What's your name?
My name is Witness Elias.
Witness Elias. Which class are you?
My class is class 2.
Class 2.
Yes.
Okay. And you, what's your name?
My name is Mai Madu.
Which class are you?
I am class 2.
Okay. What's your name?
My name is Brianna Bruno.
Which class are you?
My class 1.
Class 1. Thank you. What's your name?
My name is Olem Samis.
Which class are you?
I'm class 2.
Okay, thank you very much. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands.
Better, best.
Okay, again, clap your hands.
Good, better, best.
Thank you very much.
Asante kwa kutazama Moras TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike, pia na kucomment hapo chini.